Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Spika, kabla sijaanza kujibu swali namba 1 la Mheshimiwa Mwita Getere, Mheshimiwa Spika, naomba kwa idhini yako nitoe shukrani kwanza kwa Mwenyezi Mungu kwa kuniwezesha kushinda uchaguzi, lakini vile vile kuweza kuingia ndani ya Bunge. Lakini vile vile Mheshimiwa Spika, kwa kipekee kabisa nimshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa imani kubwa ambayo amenionyesha kwangu mpaka kuniteua kuwa naibu waziri katika ofisi ya Rais TAMISEMI ambao naihudumu. Lakini vile vile Mheshimiwa Spika, naomba nikishukuru chama changu, Chama cha Mapinduzi, kwa imani yake kubwa ambao wameionyesha kwangu kwa kunipa nafasi ya kugombea na mwisho wa siku kunisaidia kampeni na kushinda kwa kishindo. Nakishukuru sana. Lakini kwa kipekee kabisa nishukuru familia yangu, mama yangu mzazi kwa kuwa nami katika kipindi chote mpaka kufikia hatua hii ambayo leo nimefikia.
Sasa majibu.
Mheshimiwa Spika, sasa naomba nijibu swali la Mheshimiwa Mwita Getere kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Boniface Mwita Getere, mbunge wa Bunda kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, changamoto ya wanafunzi kukosa madawati katika shule za msingi na sekondari imetokana na mwitikio mkubwa wa wazazi kuandikisha wazazi shuleni baada ya serikali kuanzisha mpango wa utoaji wa elimu bila malipo, ambapo idadi ya wanafunzi wanaoandikishwa kwenye shule za msingi na sekondari umeongezeka maradufu. Mheshimiwa Spika, serikali imeendelea kutoa fedha kwa ajili ya ununuzi wa madawati ambapo mpaka sasa mwaka 2015 kulikuwa na madawati 3,024,311 na mpaka sasa hivi kufikia mwaka 2020 Septemba, serikali imeongeza madawati kufikia madawati 8,095,207 ambapo kumekuwa na ongezeko la madawati ya 5,070,896. Mheshimiwa Spika, katika kukabiliana na upungufu wa madawati, serikali imeendelea kuchukua hatua mbalimbali ikiwa ni pamoja na kutenga fedha kwa ajili ya utengenezaji wa madawati kwenye miradi yote inayotengewa fedha za ukamilishaji wa vyumba vya madarasa kwa shule za msingi na sekondari na kuhamasisha wananchi na kuwashirikisha wadau na asasi mbalimbali katika utengenezaji wa madawati pamoja na kuendelea kutenga fedha ya matengenezo ya madawati kwenye halmashauri kupitia mapato ya ndani. Mheshimiwa Spika, nashukuru sana. Asante.
Mheshimiwa Mwita Getere, mbunge wa Bunda, kama una swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi kwa kuuliza swali la kwanza kwenye bunge lako hili la 12. Mheshimiwa Spika, swala la madawati limekuwa ni swala ni sugu sana katika nchi yetu. Sasa swala langu la kwanza nitaka kujua serikali ina mpango gani sasa wa kuwa na mfuko maalum au mfuko wa kudumu ambao utafanya hili tatizo la madawati liweze kupungua katika nchi yetu, na hasa katika jimbo langu la Bunda upungufu wa madawati kwenye shule za msingi na sekondari ni mkubwa sana. Swala la pili, sasa hivi nchi yetu kuna wanafunzi wanaenda mashuleni hasa sekondari. Kuna mkanganyiko wa kusema twende na madawati, wengine wananunua wazazi, wengine wanasema serikali inaleta. Nini tamko la serikali kwenye swala hili la madawati katika shule za sekondari?
Majibu ya swali hilo, Mheshimiwa Naibu Waziri TAMISEMI, Mheshimiwa David Silinde, tafadhali.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Naomba nimjibu Mheshimiwa Boniface Mwita Getere, mbunge wa Bunda, maswali yake mawili madogo ya nyongeza kama ifuatavyo. Jambo la kwanza ametoa ni kama pendekezo la serikali kuanzisha mfuko maalum kwa ajili ya kutatua tatizo la madawati. Jambo hili nafikiri ni jambo jema na sisi kama serikali tunalipokea. Lakini pamoja na kupokea wazo ambalo ameleta la kuwa na mfuko maalum, bado naweza kueleza kwamba hili swala la upungufu wa madawati mashuleni serikali imeendelea kukabiliana nalo, lakini na sisi kama wabunge tuna wajibu mbalimbali. Moja, kwanza sisi wabunge ni madiwani katika halmashauri zetu, na katika halmashauri tunapaswa kuwa na mipango ya kutumia fedha za ndani kuhakikisha tunatenga kila mwaka fedha kwa ajili ya kutatua tatizo la madawati. Lakini vile vile sisi ni Wenye viti wa mifuko ya jimbo ambao tumekuwa tukiwepo. Kwa kama kuna changamoto katika halmashauri yako, sehemu ya fedha za mfuko wa jimbo unaweza kuzitumia katika kutatua tatizo la madawati, lakini vile vile unaweza kutafuta wadau mbalimbali ambao wanaweza kusaidia kuhakikisha kwamba tunaondoa hiyo changamoto. Lakini jambo la pili ni kuhusiana na katika maeneo ambayo watu wengi wamekuwa wakipaswa kwamba lazima ujiunge darasani mpaka ulipe ama utoe dawati. Msimamo wa serikali ambao aliutoa Dr. John Pombe Joseph Magufuli ni kwamba wanafunzi wote wanapaswa kujiunga bila kuwa na masharti kama hilo linaloletwa la kusema kwamba lazima mtu atoe dawati ndio asajiliwe shuleni. Kwa hiyo msimamo wa serikali bado uko pale pale na tutaendelea kusimamia huo msimamo wa serikali kama ambavyo Dr. John Pombe Joseph Magufuli ameagiza. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Nilikuona Mheshimiwa Nape Nnauye, swali la nyongeza.
Nakushukuru sana. Naomba kuuliza swali dogo la nyongeza. Mheshimiwa Spika, kwa kuwa kila baada ya miaka 10 tumekuwa tukifanya sensa, ambayo sensa hii pamoja na mambo mengine inaonyesha mtawanyo wa umri, na kwa hiyo ni rahisi kufanya maoteo ya watoto wanaoingia shuleni. Na kwa kuwa tatizo hili la madawati limekuwa likitokea kila mwaka inapotokea tunaanza msimu mpya wa masomo, serikali haioni kwamba umefika wakati wa kutumia takwimu zinazotokana na sensa kujiandaa vizuri kulimaliza tatizo hili badala ya kuendelea nalo kutokea mwaka hadi mwaka?
Majibu ya swali hilo Mheshimiwa Naibu Waziri TAMISEMI, Mheshimiwa David Silinde, tafadhali.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Naomba nijibu swali la Mheshimiwa Nape Nnauye la nyongeza kama ifuatavyo. Kwanza kabisa ni muondoe hofu. Serikali ya awamu ya tano chini ya Dr. John Pombe Joseph Magufuli inatumia takwimu sahihi kuhakikisha kwamba tunakabiliana na changamoto za madawati na wanafunzi mashuleni. Na ndio maana nimweleza katika moja ya mpango wa serikali ambao sasa hivi upo ni kwamba kila darasa linavyokuwa linajengwa lazima liwe na madawati ama kama ni shule lazima iwe na miundombinu yote. Kwa hiyo hiyo ni sehemu tu ya kuhakikisha kwamba tunakabiliana na changamoto ya madawati mashuleni. Lakini pili, na kwa kifupi, ni kwamba sisi tuna huo mpango na nimhakikishie kabisa kwamba katika kipindi hiki cha miaka 5 hiyo kero ya kuondoa madawati kabisa mashuleni tunayo na tutaieleza katika mpango wetu wa bajeti wakati utakapofika. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Asante, tuendelee. Mtaona tumetumia dakika 20 kwa swali moja. Sasa tuendelee. Mheshimiwa Rehema Juma Migila, mbunge wa
Swali la pili linaelekezwa huko huko TAMISEMI. Mheshimiwa Rehema Juma Migila, mbunge wa Ulyankulu, anauliza je, ni lini shule ya sekondari Isike iliyopo katika kata ya Gombe itafunguliwa rasmi? Na bado Mheshimiwa David Silinde, naibu waziri TAMISEMI, ndiye anakwenda kulijibu swali hili.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Naomba nijibu swali namba 7 la Mheshimiwa Rehema Juma Migila kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Rehema Juma Migila wa Ulyankulu kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, shule ya sekondari Isike ilijengwa katika makazi ya wakimbizi kwa lengo la kuhudumia wakimbizi na watoto wa jamii inayowazunguka. Mwaka 2012 serikali ilitoa maelekezo kwa wakimbizi wote waliokuwa wanaishi katika kambi ya Ulyankulu warejee kwa hiari nchini kwao. Katika kutekeleza agizo hilo, ambapo wakimbizi waliorejea makwao na wachache waliomba uraia na kuendelea kuishi katika maeneo hayo. Hivyo shule ilibaki na wanafunzi wachache sana. Mheshimiwa Spika, serikali iliamua kuhamisha wanafunzi waliobaki na kuwapeleka katika shule ya sekondari Ulyankulu. Kwa kifupi, kufungwa kwa shule hiyo kulitokana na kuzingatia matumizi sahihi ya rasilimali watu, fedha na vifaa pamoja na mazingira salama na bora kwa wanafunzi kujifunzia. Mheshimiwa Spika, hadi sasa wanafunzi wa eneo hilo wamepelekwa na kupangwa katika shule ya sekondari Ulyankulu. Serikali itafungua shule ya sekondari Isike kama itabainika kuna mahitaji. Asante sana.
Swali la nyongeza Mheshimiwa Rehema Migila.
Asante. Pamoja na majibu ambayo hayajaniridhisha, ninaomba niseme kwamba Shule ile ilifungwa kwa sababu ulizozitaja, lakini mpaka dakika hii shule ya sekondari Ulyankulu imefurika wanafunzi, hatimaye mpaka wamehamishiwa shule ya sekondari Mkindo ambayo sio ya bweni. Je, serikali haioni sasa kuna haja ya kuwarudisha wale wanafunzi ambao wanatembea umbali mrefu na kuongezea wazazi gharama ambazo hazihitajiki? Lakini swali la pili, shule ile imefungwa sasa hivi haifanyi kazi aina yoyote, imekuwa ni makazi ya ngedere na nyani, hali ambayo inasababisha wananchi na serikali ione kwamba ilitupa nguvu zao za bure na rasilimali fedha pasipokuwa sababu ya maana. Je, serikali haioni sasa kuna umuhimu wa kurudisha tena kwa sababu mahitaji yamekuwa ni makubwa?
Majibu ya swali hilo, wanafunzi hawapo sasa, wamehamia Ngedere. Mheshimiwa Waziri mwenyewe, Waziri wa Nchi TAMISEMI, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, kwanza nampongeza naibu waziri wangu kwa kujibu vizuri maswali yote yaliyokuja hapa. Mheshimiwa Spika, naomba kuchukua fursa hii kumpongeza dadangu Rehema Migira kuwa mbunge wa Biharamulo. Dadangu, hongera sana. Lakini jambo lako tumelichukua kwa sababu tunafahamu eneo lile lilikuwa eneo kubwa la wakimbizi, lakini wewe ndio uko site kule unaona mahitaji yote ya msingi. Jambo hili hivi sasa namuagiza afisa elimu wetu wa mkoa wa Tabora aende akafanye tathmini ya haraka, tuletee majibu ya haraka kwa lengo la kuhakikisha kwamba tunawasaidia watoto wa eneo hilo. Lakini sambamba na hilo, sio shule hiyo pekee, hata ile shule ambayo juzi katika ziara tulipokuwa na Mheshimiwa Rais tumetoa maelekezo shule hizo zifanyiwe harakati za haraka, kama ikiwezekana tuzifungue haraka. Lengo letu kubwa Watanzania waweze kupata huduma vizuri. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Asante sana